Habari mtazamaji, karibu katika mfululizo wa vipindi maalum vya maadhimisho ya wiki ya sheria nchini yanayofanyika kitaifa kwenye viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma. Leo kwa kuwa tunatembelea baadhi ya mabanda ya wadau wanaoshiriki katika maadhimisho haya, tutajikita kwenye banda la kituo cha usuluhishi Mahakama Kuu ya Tanzania. Mwenyeji wetu ni Wanja Hamza, yeye naibu msajili kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, kituo hiki cha usuluhishi. Kwanza hongereni kwa kuja kushiriki.
Asante sana.
Najua yapo mengi ya kujifunza na kujivunia. Kikubwa ni majukumu, tukumbushe ya kituo hiki kwanza, tukianzia hapa.
Ndiyo, kituo hiki kimeanzishwa 2015 kwa lengo haswa la kutaka kusaidia urahisishaji wa kumaliza mashauri kwa njia mbadala ya utatuzi wa migogoro. Tunapozungumzia usuluhishi mahakamani, sio kwamba mahakama imeshindwa kufanya jukumu lake la kuhukumu kesi, lakini ni kutaka kutoa fursa kwa wadaawa kuweza kufika mahakamani, lakini kwenye kituo hiki wakapata nafasi wao kuongea shida zao zilizowafanya wakafika mahakamani na kuamua kutatua matatizo yao wao wenyewe. Kwa hiyo kupitia usuluhishi tunawasaidia wadaawa, mimi kama msuluhishi nawasaidia wadaawa kuokoa muda na kuokoa gharama, kwa sababu kwenye kesi kuna ufunguaji, utaweka wakili, lakini utalipa ada mbalimbali, utatumia nauli kwenda na kurudi nyumbani, lakini pia unakuta mali ambazo zingeweza kutumika kujenga taifa au kuendeleza uchumi wako, mali zile zinakuwa zimewekewa zuio kiasi kikubwa, muda mrefu unapotea, mali zile haziwezi kutumika kukuza uchumi wetu. Lakini mkimaliza shauri hili ndani ya muda mfupi, mali zile zinarudi kwenye hali nzuri. Lakini pia tunawasaidia wadaawa kudumisha amani ambayo tayari walikuwa nayo. Kuna ndugu hawaelewani kwa sababu wamefunguliana kesi, kuna watu majirani hawaongei tena kwa sababu wamefunguliana kesi. Lakini wanapomaliza kwenye hatua hii, tunawasaidia kuandika mikataba inayowasaidia wao kujua kwamba kesi yangu imeishiaje. Hakutakuwa na rufaa wala mapitio wala malalamiko tena kwa kile ambacho tayari wao wamekimaliza, ndio hukumu yao. Kwa hiyo ni fursa ya wao kumaliza mashauri yao wenyewe. Na tunafurahia tuna miaka 7 sasa, kituo kina miaka 7. Tumepokea jumla ya mashauri 1942, lakini tumeshughulika na mashauri 1880. Kati ya hayo mashauri 326 yalikwisha vizuri kabisa, kwamba wadawa wenyewe wamemaliza kwa kusameheana. Unakuta kuna mtu alikuwa anamdai mwenzie milioni 100, labda kwa kuvunja mkataba au kumdhalilisha au vyovyote inavyotokea, lakini kwa kusameheana, ina maana fedha ambayo angetakiwa mmoja alipo yule mdaiwa, fedha ile itafanya kitu kingine, mdai atatumia kwa kitu kingine, mdaiwa hatamlipa. Lakini kuna mabenki ambayo yalitaka kutaifisha mali za watu kwa sababu ya kushindwa kulipa, wanakaa chini, wanaona namna gani nzuri ya kulipana badala ya kuaibishana mtaani kwa ajili ya kuuza mali ya mtu kwa mnada. Kwa hiyo ndio kikubwa tunachosaidia wadau. Wito wetu mkubwa sisi, tafadhali wananchi wa Tanzania, tutumie usuluhishi kwa ajili ya kukuza uchumi wetu. Karibuni kituo cha usuluhishi, muokoe muda, okoa gharama, kuza uchumi wako, imarisha udugu mlionao katika nchi yetu. Karibuni sana.
Labda kwa kifupi tu, ukiacha mashauri yanayosikilizwa ya kutoka taasisi za kifedha na masuala ya migogoro ya ardhi, na mmejipanga kuanza kuratibu labda kusikiliza mashauri mengine?
Ndiyo, tunategemea kutanua wigo kwa sababu kwa sasa tunasikiliza mashauri ya ardhi ambayo yanatoka Mahakama Kuu Divisheni ya Ardhi na Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Lakini wengi wanatoa maoni kwamba tutanue wigo, wengi wamependa kupata huduma. Ingawa kuna wasuluhishi wa kujitegemea, lakini wengi wamekuwa na imani ya kituo cha usuluhishi, wanapenda sisi tusuluhishi. Kwa hiyo kwa sababu sheria imeruhusu kutumia TEHAMA, kwa tunaamini sisi tutatoka nje ya Dar es Salaam sasa, kwa sababu popote mtu atakapomchagua msuluhishi wa kituo cha usuluhishi tutatoka nje hapo. Hii 2023 tumejipanga, tunapoanza kazi rasmi tarehe 1 mwezi wa pili, hatutatumia makaratasi. Kituo chetu kitakuwa paperless tunaita. Kwa hiyo kila mtu ataleta mashauri yake kokote aliko, analeta nyaraka zake na tunamsikiliza, tunamhudumia, tunatumia ile mkutano mtandao wanaita, wakati wote tunatumia. Kwa hiyo itaturahisishia sana sisi kuwakaribia wananchi. Karibuni sana.
Ni Wanja Hamza, mheshimiwa huyu, yeye ni naibu msajili Mahakama Kuu ya Tanzania, kituo cha usuluhishi. Kwa sasa hivi tupate ujumbe muhimu kutoka kwa jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania, kituo cha usuluhishi, Mheshimiwa Zahra Maruma, yeye pia anao ujumbe katika kuelekea siku ya sheria nchini hii Februari mosi mwaka huu 2023, na atakuwa akihitimisha leo ziara yetu ya kutembelea banda hili la kituo cha usuluhishi. Mimi ni Godfrey Kusorwa.
Naitwa Zahra Abdalla Maruma, ni jaji mfawidhi Mahakama Kuu kituo cha Usuluhishi. Mtakumbuka mnamo tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka huu 2023, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, aliongea na waandishi wa habari katika kituo cha jumuishi cha Mahakama Kuu pale Temeke, akielezea kauli mbiu ya siku ya sheria nchini kwa mwaka huu ambayo inazungumzia umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Kauli mbiu hii inabeba ujumbe mahususi wa kutukumbusha sisi wananchi pamoja na mahakama na wadau katika kuzingatia matumizi ya njia mbadala za utatuzi wa migogoro. Na hii ni mojawapo ya njia inayosisitizwa hasa katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo chini ya ibara ya 107 ibara ndogo ya pili kifungu D kinaonyesha umuhimu wa matumizi ya usuluhishi katika kutatua migogoro yetu. Mtakumbuka kwamba kwenye Dira ya Maendeleo ya Taifa ya 2025 inataja moja ya malengo ikiwa ni kukuza uchumi endelevu. Hili ni lengo ambalo linafikiwa kwa juhudi za pamoja, na tumeshuhudia serikali ikitekeleza mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuzwa katika uchumi, kama vile mikakati ya kuboresha pato la taifa, lakini mikakati ya kukuza mazingira ya biashara, lakini pia pamoja na kuendeleza uchumi katika sekta binafsi pamoja na jamii. Yote hii ni juhudi za kuhakikisha kwamba nchi yetu inafikia katika uchumi wa kati. Na katika mwaka 2020 tumeshuhudia Benki ya Dunia ikitangaza nchi yetu kuingia katika uchumi wa kati. Haya yote ni mwendelezo wa utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Taifa. Sasa katika shughuli za uchumi huwa migogoro inajitokeza. Migogoro inaweza ikajitokeza katika mikataba, lakini migogoro inaweza ikajitokeza kwenye jamii, kwenye utendaji wa kazi, na yote hii inapelekea sasa wananchi au wadau wenye ile migogoro kuchukua muda mrefu kutatua migogoro yao na kuacha zile shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo kwa kutambua hili, na sheria yetu inatambua ukianzia na katiba kama nilivyoelezea awali, lakini pia tuna sheria mbalimbali ambazo zinaongelea sasa utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala. Na njia mbadala hii inajumuisha njia ya upatanishi au utaratibu wa upatanishi ambao tunauona kama ni mediation, lakini pia tuna utaratibu wa usuluhishi ambao unajulikana kama arbitration, lakini tuna utaratibu wa kukuza mahusiano ya kirafiki ambao unajulikana kama reconciliation, na pia negotiation kwa maana ya mazungumzo ya kufikia makubaliano. Zote hizi ni njia mbadala za utatuzi wa migogoro ambazo zimeainishwa katika sheria mbalimbali, na taasisi nyingi za kiserikali na taasisi ambazo sio za kiserikali zinatumia njia hizi katika utatuzi wa migogoro pale inapojitokeza. Lengo ni kuhakikisha kwamba migogoro haichukui muda mrefu, lakini pia haifungi zile rasilimali zinazotokana na migogoro hiyo kwa muda mrefu, na hivyo kuchangia katika kuzorotesha uchumi wa taifa. Njia hii ya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala ni njia ambazo zinatumika katika nchi nyingi. Tumeshuhudia kupata uzoefu katika nchi ya Marekani, lakini pia kuna nchi ya Singapore inatumia njia hii, kuna nchi ya Ghana inatumia njia hii, Kenya pia wanatumia, na imeonyesha ni njia moja yenye tija katika kutatua migogoro. Na katika nchi yetu tumetumia hizi njia mbadala kuanzia miaka ya 90, 1990. Hii ni baada ya kupata uzoefu, lakini pia na kufanya majaribio ya matumizi ya njia mbadala katika utatuzi wa migogoro. Kwa upande wa mahakama tumeanza kufanyia kazi njia hizi za utatuzi wa migogoro mwaka 1992 na tumeshuhudia mabadiliko mbalimbali yakifanyika ili kuwezesha hizi njia mbadala za utatuzi wa migogoro kuingia katika sheria zetu. Kwa mfano, ukiangalia sheria ya ardhi inatoa fursa ya wale wadawa au wenye mgogoro wa ardhi kutumia njia ya usuluhishi katika ngazi ya kata, ambapo wanakuwa wanasuluhishwa ule mgogoro wao, na inaposhindikana ndipo wanaenda hatua nyingine mpaka wanafikia kwenye Baraza la Ardhi na Nyumba. Na sheria zingine kama sheria za ujenzi, wale wajenzi wana sheria zao. Inapotokea migogoro basi kuna bodi zao zile zinashughulikia utatuzi wa ile migogoro inayojitokeza. Na sheria nyingine nyingi tu ambazo zinatoa fursa, hata sheria ya kazi, mgogoro unapojitokeza tuna tume ya kushughulikia masuala ya kazi kabla mgogoro haujafika hatua ya mahakamani. Lakini pia tumekuwa tukishuhudia hata pale migogoro inapofika mahakamani, bado tunaona umuhimu na fursa ya kuwapa wadawa nafasi ya kutatua migogoro yao. Na hii imekuwa ikifanyika baada ya hatua za shauri kusajiliwa mahakamani na kukamilisha zile taratibu za awali, basi wadawa huwa wanapewa nafasi tena ya kukaa pamoja, kujadili na kuainisha vile viini vya tatizo na kutatua ule mgogoro wao. Kwa hiyo wanaitafuta suluhu wenyewe. Tukumbuke kwamba wadau wanapoleta ule mgogoro mahakama, wao ndo wanauelewa zaidi ule mgogoro. Wao ndo wanaumia zaidi na machungu ya ule mgogoro. Kwa hiyo utakuta wananchi labda walikopa kwa ajili ya kujiendeleza kwenye kiuchumi, lakini anafikia mahali kwa sababu moja au nyingine anaishia kwenye kushindwa labda kurudisha zile fedha. Na kule huwa wanaanza na taratibu hizo hizo za kumkumbusha, wataongea, lakini inaposhindikana wanafika mahakamani. Lakini wanapofika mahakamani sasa, wakifikia katika ile hatua ya upatanishi au usuluhishi, tumeshuhudia kwamba watu wanaweza kupatana, wanaweza kusuluhishwa. Na kwa kutumia njia hii tunaona kwamba muda unaotumika, kwa mfano mabadiliko ya sheria ya mwenendo wa uendeshaji wa mashauri ya madai yaliyofanyika mpaka 2019 yanaonyesha kwamba kwa kutambua ule umuhimu, mwanzoni hatua hii ya usuluhishi ilikuwa ni kama wale wadau wanahitaji kufanya usuluhishi. Lakini ilipofika mwaka 2019, baada ya kuona umuhimu wa kutumia usuluhishi katika kusuluhisha migogoro, hatua hii imefanywa kuwa ni ya lazima. Kwa hiyo utaona wakifikia hatua ya usuluhishi, wale wadau wanaofika mahakamani wanajadili vile viini vya tatizo, ambayo fursa pia walikuwa nayo kabla hata mgogoro haujafika mahakamani. Kwa hiyo wanapojadili, wanapoibua viini vya tatizo, wakisaidiwa sasa na yule mpatanishi au msuluhishi kuwaonyesha kwamba kuna faida na njia ya kutatua mgogoro wao, basi wakiwa wana ile nia, utawaona wanashiriki kwa pamoja na wanaweza kufikia suluhu na ule mgogoro ukaishia katika hatua ya upatanishi badala ya kuendelea kusikilizwa mahakamani ambako huchukua takriban kati ya mwaka mmoja mpaka mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo kama ni mkopo ambao mwananchi alikopa benki, utapata suluhu ndani ya siku 30 na ataendelea aidha kulipa ule mkopo au benki watachukua taratibu zingine za kuhakikisha kwamba ule mkopo unarejeshwa. Lakini mara nyingi njia hii ya utatuzi mbadala au njia ya usuluhishi na upatanishi, utaona kwamba inatoa fursa ya kukuza mahusiano yaliyokuwepo, kama ni ya kimkataba, kama ni ya kazi, kama ni ya nini. Lengo ni kwamba tusivunje yale mahusiano. Kwa hiyo hata wale watu wanapojadili vile viini vya tatizo, wanapofikia muafaka, wanakuwa ni kitu kimoja. Hata kama walikuwa wanafika hawaongei pamoja, lakini katika hatua ya usuluhishi na upatanishi basi wataongea na yale mahusiano yataendelea. Na hiyo imekuwa ikisaidia sasa zile rasilimali ambazo zingetumika kuwepo kwa ule mgogoro mahakamani, kama kumlipa wakili, gharama za kwenda na kurudi, muda anaotumia mdawa kuwepo mahakamani, zile gharama zote zinaepukika na zinaendeleza kwenye shughuli nyingine za kiuchumi.